Karibu kijana.
Asante sana.
Sasa vitu vyako vyote ongea humu.
Umo.
Vyote matatizo yako yote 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 yote.
Ah!
Ongea humu yote.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kila kitu
Kila kitu baba humo.
wakulu kama wakulu wenyewe
Wanakusikia, yani wanakusikia.
wanasikia.
Ongea!
Kwa hiyo wapo.
Yaani wamejaa.
Nasema hivi jamani, nasema hivi wakulu kama wakulu tarehe 8. Tarehe 8 mambo yatakuwa magumu. Kwanza tusiwaruhusu wakacheza ile pila lao lile.
Ongea yote.
Ehe, wasicheze ile pila. Alafu lingine kuna huyu mtoto anaitwa Miquissone. Huyo atakuwa ameingia Isa na Simba. Huyu mtoto atakuwa kaeka hela zake ni naye pale Simba, kwa sababu huyu mtoto kila akikatwa, kila akipigwa ngwala anakimbilia golini kuanguka anguki. Sasa ninavyoombeni wakulu, hii sindano vipi nayo?
Unaweza ukachomeka. Yaani ukitaka kuua wewe ua kabisa, ua kabisa.
Unasikia wakulu? Siwachomi.
Wewe.
Wakulu kupitia hii sindano huyu Miquissone kwanza naomba umgeuze akili yake, yani mipira yote apige golini kwake kule. Yaani mpaka Manula mwenyewe ajiulize, kwani huyu Miquissone amepatwa na nini?
Hivyo hivyo.
Alafu kingine kuna huyu anaitwa mwenzangu na mimi tunakutana baa tunapiga ulevi wetu. Naomba katika ile mechi wakulu aingie amepiga vyombo.
Wewe.
Apige vyombo vya kutosha, alafu yule refa yule ampige ngwala za kutosha. Piga vichwa wenzake uwanjani.
Ongea baba, ongea.
Alafu nilichokuwa nakiomba kingine, kuna huyu mchezaji gani huwa anamuita Muguru, si Muguru gani mrefu ule. Yule baba kama itawezekana mtengenezeni hata kidogo kale kamzigo. Kale kamzigo yani awe mzito sana pale uwanjani pale. Ili baba hii mechi kidogo iwe nyepesi. Wananisikia?
Wana kusikia wewe, ongea yote, yote, maliza yote shida zako.
Kwa hiyo wakuu na waombeni jamani, ni Yanga. TP Mazembe. Kwa mnisaidie jamani. Piga upupu, piga upupu, nimesahau. Piga upupu.
Sawa sawa kabisa.
Yule Manuel, piga upupu wa kutosha.
Ongea yote.
Golini pale anajikuna muda wote. Kile kinani anajikuna tu. Mimi nafikiri hapo awaswe.
Awashwe. Sawa sawa.
Awaswe sana.
Sawa.
Alafu kama mnavyomuona kiti hapa mwanachama mwenzetu hapa.
Oh! Tayari umemaliza baba?
Nimemaliza.
Vyote umeongea.
Nimeongea.
Vyote umemaliza.
Alafu ngoja, huyu Kisinda. Huyu Kisinda wa kwetu mkulu, Kisinda wa kwetu. Labda Morrison.
Sasa mbona unachanganya habari?
Nimesahau Kisinda, mwacheni jamani.
Haya.
Si mzuru.
Yote umemaliza.
Nimemaliza.
Sasa sikiliza. Mpira tarehe ngapi?
Tarehe Jumamosi hapo tarehe 8.
Sasa nisikilize kwa makini. Shika. Siku ya mpira. Katikati ya uwanja. Tunataka kushinda baba.
Katikati.
Si unataka kushinda na kushinda.
Taka.
Aya, sikiliza. Katikati ya uwanja. Kabla watu hawajaingia. Wa kwanza kuingia wewe. Kapasue katikati ya uwanja. Magoli kama yote. Kama yote. Karibu tena.
Sasa mbona hili swali kuku wetu wale ambao original hasa kuku kutengeneza litafaa kweli hili? Maana kuku
Unataka kushinda, unataka kushinda.
nataka nishinde mama.
Nikigaili utakuwa ushindi.
Basi mama. Wakulu niongozeni nakoenda.
Inatosha.
Au niondoke nacho? Nisiondoke nacho. Sasa mama nakwambia tushamaliza mchezo.
Nenda.
Piga.
Mama wewe, habari. Habari nzito hii. Mama kuna kujitengeneza. Sisi tunajulikana. Ni hatari.
Baba, hapo hapo kwanza.
Vipi tena?
Mbona kuja na kibox sehemu kama hii?
Aya. Sijaribu masharti.
Ushari.
Sasa mama nisaidie, unajua hapa kinachotokea.
Basi, nakuombea msamaha. Vua viatu.
Kwa kubwa.
Vua viatu. Usielege na viatu.
Mimi kiukweli bibi, nimetoka huko nilipotoka na mambo mawili au matatu au manne yafanyike.
Nakusikiliza.
Kama unavyojua mpira mama angu unachezeka kesho tarehe 8. Si unaelewa? Leo nimeona mimi nije kufanya mambo makubwa hapa kwenye hichi kilinge chako.
Sawa sawa baba.
Ndiyo. Mama, kiukweli mimi kama unavyojua Yanga hawana mafanikio mengi kwa sababu hawana posho, hawana nini, mawadhamini wanawakimbia, najua. Sasa nilichokuja hapa mama, mimi nataka kesho mpira ukianza tu Pige 9.
Sawa sawa. Basi usiongee sana.
Sawa.
Shakusikiliza, shakuelewa.
Sawa, naona nani ananibipu jamani?
Shika.
Nini mimi nipo kazini hapa pumbavu. Achana na mimi. Mama niambie, mimi nakusikiliza vizuri.
Shika baba, shika. Umo. Ongea kila kitu.
Haya.
Ukitaka wafe. Vichwa viende mbele virudi.
Na hii kwenye kufa ndo unapotaka.
Unataka wafe? Haya baba.
Kwenye kufa ndo unapotaka.
Sawa, usije ukajinyonga mwenyewe.
Haya. Jamani, wazee wakubwa wa kutoka kuzimu, mashariki, magharibi, kaskazini ya kusini, naomba jamani, naomba mpira ukianza filimbi inapopigwa tu mama Fetoto kazimia.
Wanakusikia. Wanakusikia. Wewe ongea. Sawa sawa.
Kila kimtingisha tingishiki, kila kimtingisha tingishiki. Naomba mzee wangu akitaka kunyanyuka basi aone kama zile anakuja, alafu anakataa. Kwa hiyo naomba wazee wangu, kesho hali iwe ngumu kwa upande wao. Naomba wazee, huyu mwingine nani?
Wewe wataje baba, wataje wote.
Nchimbi, sio waziri yule mcheza mpira. Naomba naye akiingia baba, naomba yeye ndo asione hata magoli. Yaani kile kitaka kupiga na mwana Simba anakuja, anakumng'ata, anaacha anakimbia mwenyewe mbio, anaenda kukaa na nani lezimeni pembeni. Baba, bado sijasahau, naomba nani huyu mwingine? Nani?
Wewe taja wote, taja wote.
Mimi najumliza tu kwa pamoja, wote wakiingia uwanjani waone hali ngumu.
Sawa sawa.
Baba, kingine ninachokitaka kwamba hata wale mashabiki kushangilia washindwe.
We.
Wewe umesema nini?
Baba, umeona hata yule amekuja.
Bibi, ngoja. We, tulia.
Subiri nimalize.
Kwa sijaongea, naomba na wewe kama